Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia Ufaransa kumenoga, basi ndo hii ambayo nataka nikusogezee hapa mwanafamilia wa Together Online. Unaambiwa Tanzania kumetawaliwa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Ukipita kila kona, kila chochoro utakuta ni mabango, utakuta ni happy birthday, utakuta ni zawadi mbalimbali, utakuta ni masurprise kwa Kajala Masanja kutoka kwa watu mbalimbali wa karibu na mbali kwenye familia yake au kwenye upande wa Konde Gang, au sio? Kwa hapa nchini Tanzania Harmonize na Kajala wametawala Insta na mitandao mingine ya kijamii, lakini huko nchini Ufaransa, Parisi, unaambiwa bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndo wanachafua hali ya hewa kule. Yani ni picha kila dakika, video kila saa, yani mapozi mbalimbali, mabata tofauti tofauti, masurprise kama yote, wanapelekana katika viwanja mbalimbali, wanaendelea kula bata. Na huku pia ikumbukwe wako kule ni msanii, ni mtu na msanii wake huyu, lakini vile vile ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo inawezekana akatoka kule hata na mimba hatuwezi tukajua, ni kwa sababu watu wanasema kwamba kwa bata ambalo Zuchu anapatiwa, nadhani usiku mambo yanakuwa ni shwari shwari. Mambo ya kwichikwichi yanayoendelea yanakuwa si ya kitoto. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa bwana, ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, kidogo nasema Harmonize. Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wapo katika mahali fulani hivi, nadhani pakulia bata pa watu ni mtu na mtue, au sio? Hapo naona Diamond Platnumz yuko na Zuchu, lakini ukiangalia huko kwa pembeni pia utaona ni mtu na mtu mwingine, mtu na mtue, mtu na mpenzi wake, mtu na rafiki yake, mtu na mama yake, mtu na baba yake. So Diamond Platnumz ye yupo mtu na mpenzi wake wanakula bata. Unaona bwana, nadhani tuangalie hapo video, tuangalie mapozi, angalia miguu jinsi ambavyo amejigusa, angalia jinsi ambavyo Zuchu anampetipeti Diamond Platnumz anavyomshikashika, angalia Diamond Platnumz reaction zake, angalia vyote hivyo. Tuangalie hapo video jamani. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, say something nice, say something good. Huyu akaja akasema something good. Sasa kwamba Zuchu, sasa kwamba maisha yako lazy sana yani. Huyu akaja akasema Simba kama Simba, kwa sasa kwamba something good. Huyu mwingine akaja akasema Simba, tunaomba uanze mazoezi ya squat. Huyu mwingine akaja akasema kaka anasaidia kuvimbisha miguu, kwa sababu jamaa Diamond Platnumz miguu yake ni miembamba kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba Ezekieli 7 mstari wa 25 unasema uharibifu unakuja nao watatafuta amani lakini haitapatikana. Huyu mwingine akaja akasema nilichogundua hapa, mguu wa Diamond Platnumz na Zuchu hauna tofauti. Huyu akaja akasema wanaendana sana kwa sababu kwamba maisha yako lace, kwa sababu kwamba wewe ukivaa kipusa cha hivyo wanasema tayari bangi haiwezi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wanashuti bwana, kwa sababu kwamba kama Marekani fulani hivi. Huyu akaja akasema sema mapaja yanalingana kwa sababu kwamba mwamba kama Breezy na Rihanna. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, usikubali kuwa na sura kushindia, nione mtaalamu nikupe sura kutokea out. Huyu akaja akasema kwamba tumiguu tazani wanacheza mipira au wakimbizaji riadha. Ukaja akasema kwamba ndivyo alivyoumbwa, kikubwa pesa ipo. Kwa sababu kwamba something good ni kwamba wamependeza sana, alafu wanaendana mpaka sura kina Zuhura, tumewakilishwa vyema. Huyu mwingine akaja akasema miguu kama chelewa. Huyu akaja akasema tafuta hela kijana, acha kuangalia miguu. Huyu akaja akasema nataka wawe na miguu yenye mabonyebonye kama yako. Huyu akaja akasema tafuta pesa kijana, stress zako sizilete Insta. Huyu akaja akasema kama yako kama kinu na hauna hela. Huyu akaja akasema kwamba Jay-Z na Beyonce of Africa hawana bango hata moja la kondomu, lakini wana shine like diamond.
Eti hawana hata bango hata moja la kondom. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba Farao na maneno ya shombo, yani wewe ni WCB for life. Yakaja akasema asante sana WCB for life. Mwingine akaja akasema make hapo kwanza Diamond Platnumz ni cheke anakula haka kamanzi manze. Huyu akaja akasema kwamba hatupo kwenye mahusiano, ni bosi wangu. Huyu mwingine akaja akasema mkumbuke, mwanadada huyu ni dini yake hairuhusu kutangaza matangazo ya pombe. Akaja akasema mtu na bosi wake wakiwa location na video yao mpya. Huyu mwingine akaja akasema haya bwana, ila tuko busy na sako. Mwingine akaja akasema watu wako busy kutafuta pesa, wewe uko busy na sako shenzi kabisa. Huyu akaja akasema kwani wewe unawashwa nini? Unatafuta nini huku? Huyu akaja akasema mbwa wewe. Wanaanza kutukanana kwa sababu kwamba hivi huyu jamaa amepini yote ile aliyotembea nayo na kuizalisha. Kwa hiyo hapo ndo akafika. Anasema kwamba Mungu, uchawi upo. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz mzee wa rembo wote aliyotembea nao, yani hapo ndo kafika. Yeah. Yakaja akasema kapo mbovu imechoka mbaya. Yakaja akasema tafuta hela kijana. Kwa sababu kwamba aliyekwambia ni kapo ni nani, mshamba muhaho wewe. Kwa sababu kwamba kwani ni swala la kuambiwa au kuona? Anasema wenye macho naye kwamba mwenye macho naye ni wa kuambiwa. Tazama au unajionea mwenyewe kwa macho yako. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe kwamba wenyewe wamekataa, wewe unalazimisha, au ndo mshenga wao nini? Yakaja akasema kwamba hata usijua kusoma ukiona picha tu unaelewa kinachoendelea. So hatuhitaji maelezo mengi sana hapo, hao ni wapenzi. Yakaja akasema na waza tu, sisi wenye watoto wa kike tunataka waendeleze vipaji vyao kupitia hizi lebo. Mwingine akaja akasema kwamba wameona picha za birthday za Miss Mabango zina trend sana, wameamua na wao waitane, ila wamepoa sana. Wanasema tunasubiri vurugu za Makonde leo, yani leo ni full banda. Huyu akaja akasema kwa profile yako inaonekana wewe huna hela. Huyu akaja akasema kwamba weekend ndo hiyo sasa, huku tukifurahi ushindi wa kujulikana kimataifa na kijibaridi hiki. Hakikisha unapata maziwa au chai yako ukiwa na asali ya honeymoon. Utanishukuru baadaye. Anasema kwamba akikunywea chai ya tangawizi na vipipi, we kunywa tangawizi na honeymoon, ngoma draw. Anasema kwamba pakiti moja shilingi 10,000. Tangazo hili kwa sababu kwamba hawa mwisho wao ni kuchi kuchi. Huyo mwingine akaja akasema mtoto anajileta mwingine hapo, kuweni makini sana. Anasema na urithi wa watoto wenu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.